Nyuma makamanda vipi? Mmekaa mkao wa kukimbia kimbia hivi. Peoples. Hakuna mpaka. Asante sana. Mimi Same, kabla sijaongea kilichonileta, ila mi Same ni mwenzenu. Unajua nchi hii Mwalimu Nyerere alivyoitengeneza ni kwamba unakuwa Mtanzania na una uwezo kuishi sehemu yoyote. Kwa mimi ninachofurahi, nimekuwa na kusoma Same. Kwa hiyo maana yake hata sasa hivi kwenye magrupu ya Same ya maendeleo mimi ni mwana Same. Tunachangia shule, barabara, kwa sababu tu nilisoma Same. Miaka 30 25 iliyopita nimesoma huku Same Mashariki, shule moja ya Wasabato inaitwa Parane. Nilisoma hapo form 1 hadi form 4. Kwa bahati mbaya sisi watu wa Parane tunawasiliana kwenye magrupu tu ya WhatsApp. Leo nimepata nafasi ya kuitembelea tena Same baada ya miaka 25 30 iliyopita. I say Same iko vile vile. Wazee vipi? Eh? Hii kazi yenu tu shika dua vae, shika dua vae. Sio shika dua vae, kuna mapambano. CCM ukisema tu shika dua vae unakufa hivyo hivyo. Sasa ukiingia Same hii, tunaingia Mbuta pale Mkomazi, Bendera, Kiulio, Ndungu, Gonja hiyo Mpilani, sijui Maole, Kisiwani, mpaka unafika Same hapa. Mawe yale ya zamani ni yale yale na mabasi ya zamani ni yale yale. Maana nimepishana na Fiba. Sisi tulikuwa tunaenda shuleni, tukienda Moshi tunapanda Fiba. Na leo nimepita, nimepishana na Fiba. Na mawe kera ni ile ile. Barabara mbovu, matairi yanapasuka. Na leo gari zetu zaidi ya mbili zimepata pancha. Wazee vipi? Nyinyi mkiulizwa bwana vipi CCM, shika dua vae. Yaani unakubali CCM ni shida, ila wewe unaishia tu kusema shika dua vae. Sasa ulimwengu huu shika dua vae, CCM hawausikii. Ndio maana katika mkoa wa Kilimanjaro 2015 Chadema tulichukua majimbo yote kasoro haya mawili, Mwanga na hii Same Magharibi. Kote huko hata majirani wenu mashariki waliwazidi. Yaani ule upepo wa Lowassa ulifagia CCM wote. Ila sehemu CCM ilikuwa na mizizi ni hapa hii Same Magharibi na majirani zenu wa Mwanga hapo. Yaani nyinyi na CCM, CCM na nyinyi. Sasa na ukitaka kuanza kufanya analysis, tuanze kuchambua jimbo moja moja na wilaya moja moja ya Kilimanjaro. Wilaya ambazo ziko nyuma kimaendeleo ni hizi hizi, Same na Mwanga. Yaani wanaoikumbatia CCM ndio wana matatizo zaidi. Kazi ya uchawi ni nini? Sasa hii Same na makanisa yote leo Mtaso sijui Wasabato kila sehemu, bado CCM wanaturoga. Ukilinganisha Same na Moshi, ipi na maendeleo? Ipi na maendeleo? Lakini Moshi walichagua Chadema miaka 20 mfululizo, na wakachagua halmashauri madiwani tupu Chadema miaka 15. Same na Hai, Same na Rombo, kila sehemu wanaiba kula. CCM kwa asili ni wezi wa kula. Yaani huwezi kuitenganisha CCM na wizi wa kula. Na sehemu zote wapinzani wanakoshinda CCM wanaiba, ila wanahakikisha wamepigia wapinzani kura nyingi. Hata CCM wakiiba bado zinamwagika, anatangazwa mpinzani. Sasa nyinyi mkijilinganisha mkoa wa Kilimanjaro na mimi miaka 30 iliyopita, vumbi nililolikoga miaka 30 iliyopita ndo nimelikoga leo. Hiyo njia hiyo ya Mkomazi, Kiulio, Bendera mpaka unakuja Ndungu mpaka Same, vumbi la zamani ndo la leo hilo hilo. Yaani kuunganisha hiki kipande wameshindwa.
Yeye anakuja hapa, viongozi wanatuambia kero yetu ni tembo. Ah, jamani. Yaani kero inawezaje kuwa tembo? Hilo si jambo la dakika 5 hilo. Lakini ndugu zangu wa Same, mimi kama mtoto wenu, mmenilea, mmenisomesha, tumezunguka zunguka nchi hii. Leo nawaambia ukweli, nitarudi tena miaka 10 iliyopita 20, tutakuta ile barabara ina vumbi na tutakuta shida ni zile zile. Hata elimu pana Same sekondari pale, watu wengi wamesoma hapa, mawaziri, wabunge, wakuu wa mikoa, tulisoma nao miaka hiyo, tukicheza mpira, tukishindana mashindano mbalimbali ya mitihani, tunakutana na baadhi ya watu leo ni mawaziri. Wote tumepita Same. Lakini Same yenyewe ukiangalia sasa, leo kuna mkutano, mtu anasubiri kule, anasikilizia vichakani. Kwa nini? Uoga. Na hii nchi ukiwa muoga utoboi. Sisi tupo mkutanoni hapa, mwenzetu ana kesi ya uhaini jela, wenzetu wengine wameuawa, wenzetu wengine wametekwa, hatujui mpaka leo wako wapi. Tungeanza kusema mimi nitatekwa lini, leo tusingekuwa na mkutano. Lakini tunasema kuna Mungu na tunamwamini, na kazi ya ukombozi ametukabidhi tupite nchi nzima kutoa elimu ya uraia. Tunasema tunaamka na kazi inaendelea, uoga tunaweka pembeni. Hapo imekaeje? Sasa nyinyi Same, wakati nchi hii inajadili no reform no election, tukija Same inabidi tujadili yote, kuachana na sisi, alafu ndo tuje no reform no election. Sehemu kama Moshi uwafundishi namna ya kudili na CCM. Moshi wanajua, Arusha wanajua, Iringa wanajua, Mbeya wanajua, Dar es Salaam wanajua, Tarime wanajua, Mwanza wanajua. Ah, Same mnatuangusha bwana. Mimi kama mtoto wenu leo niwache niwachane. Shida tulizozipata ni zile zile. Mimi nasoma zamani kule Mamba Miamba kule Vunta Goha milimani. Pakitokea shida ukipigwa kumuita polisi mpaka toke Same. Angalau sasa hivi nasikia kuna vituo kidogo kidogo vya hata masaa 12. Yaani ukiwa na shida kule ya polisi, polisi mpaka atoke Same. Sasa huyo anayekupiga na barabara ilivyo mbovu hii, kilomita 66 mpaka Ndungu, hajakumaliza tu. Na ukiwa na mgonjwa huko milimani, rufaa mpaka uje wilayani. Haya, huyo mwenye rufaa hajafa tu bado. Ndio maana mpaka leo wenzenu wa vijijini huko milimani, Sambweni, Mbwambo, Mamba Miamba, Vunta huko, mpaka leo maiti wanabeba na bodaboda. Kwa nini? Hakuna magari ya kubeba wagonjwa na milima mikali, na CCM hawajaweka maendeleo. Lakini sisi tumeridhika, tumeamua tukae na CCM. Na CCM walivyo, wakigundua unawapenda wewe ndio umeisha. Maendeleo utasikia kwenye bomba. CCM muolee mke wa pili. Sisi tunaotoka Dar es Salaam kule, mke akikusumbua, naomba chakula na kuonyeshea kidole, maji ya kuoga na kuonyesha kwa mguu, kesho unaongeza mke wa pili. Wanaanza kushindana kupika. Huyu akipika nyama ya kuku, huyu apika ng'ombe, huyu akipika mbuzi, huyu kondoo. Wewe uliongeza mke unanenepa unenepi? Sasa nyinyi Same mmeoa mke mmoja tu CCM, ataacha kuwasumbua hapa? Na anajua mmefika kwake, yani hamtoboi, hamchomoki. Mmekufa, mmeoza kwa CCM. Same mnaniangusha. Yaani taka elimu kadogo mlipolipa mimi kananijua tu kwamba hii CCM sio. Nyinyi sasa, maana kama tulikuja kufuata elimu Same, tulitegemea nyinyi wenye shule hizi ambazo sisi tulitoka Mbeya tukaja kusoma Same, hao wa Same wenyewe si ndio watakuwa wameelimika bara. Sasa mbona vishule vyenyewe navyo havitusaidii? Miaka 30 vumbi. Mpaka leo tunalia kero ya tembo, barabara, nasikia maji wamesogeza kwa sababu ya uchaguzi, ila yanakuja ya udongo.
Sijui wameyachimba wapi hawa wauni. Unaweza kukuta wamefungulia bwawa tulitoe maji huko, ili mradi mwachague, na mkiwachagua wanaondoka, si ndio? Sasa leo tumekuja na elimu inaitwa no reform no election. Na elimu hii ndugu yangu